Mdogo wangu Naomi, nimekuita hapa kwa jambo moja. Kuna mambo nayasikia mengi sana kukuhusu wewe. Si tatizo ni nini? Hebu niambie ukweli mdogo wangu.
Lakini kaka, mbona mimi niko sawa tu?
Hapana Naomi, usinifiche, mimi ndo kaka yako. Niambie ukweli.
Hiki kijiji kama unavyojua kina wambea wengi, na isitoshe mimi ni mdogo wako, siwezi nikafanya jambo lolote baya. Huwezi jua watu tu wanavyonifikiria huko, mimi sijui, sielewi yani.
Hapana, kwa nini wewe tu? Nasikia maneno mengi sana kuhusu wewe. Alafu una kiburi na kuongelesha umevunga tu hapa. Sije nikakuchenchia hapa nikakuletea mafekeche. Ehe, niletee dharau zako sasa. Naona ushanisahau, sio? Ushanisahau, ushaanza kujisahaulisha, unajitoa complex. Unajitoa entity. Wewe nengeneka sasa. Mimi nakwambia hivi, nakupenda mdogo wangu. Maneno mengi nayasikia, kwa nini wewe tu? Ndo naenda sio? Yaani huyu kashakuwa na kiburi sana, kajiona amekuwa. Wazazi wameniachia mzigo ila
Abanya bakuru, abanya, abanya, abanya bakuru, abanya bakuru, abanya, abanya, abanya bakuru, abanya bakuru, abanya bakuru. Kijana wangu nitakusaidia, ila kuna sharti hili moja tu, tunaua vibe kabisa. Utaniletea kitu kimoja tu bila kuchelewa, bila kupoteza siku. Sasa kaniletee. Abanya bakuru, abanya, abanya, abanya bakuru, bakuru bane banindwa, bakuru bane bashangata, bakuru bane banindwa, bakuru bane banindwa. Sasa utaniletea jasho, jasho la jasho lako la sehemu za siri kabisa. Without lost your time. Kijana msomi mimi hapa nilikosa tu ajira, nikaamua kuingia kwenye mambo ya uzinduzi.
Nisamee, nisamee Naomi, nisamee. Na kuhakikishia sitarudia. Nisamee Naomi, nisamee, nisamee Naomi, nisamee. Na kuhakikishia sitarudia. Nisaidie Naomi, nisaidie.
Wa vipi babu? Mbona sielewi? Uko wapi Naomi? Acha basi, hebu tulia, tulia.
Huyu hapo. Mwambie anisamee, anisamee, anisamee.
Tulia basi, mbona simuoni? Nani sasa, mbona simuoni?
Afanye kunisamee huyu hapo.
Nani?
Naomi, huyu hapo.
Mbona simuoni Naomi yuko wapi? Wewe umeweka nini?
Anisamee. Huyu hapo.
Yuko wapi?
Anisamee.
Wa wala simuelewi mwanangu. Vipi huyu? Naomi yuko wapi sasa? Yaani vitu vingine sometimes yani si watu wanakuwaga machizi, yani bangi za siku hizi vijana. Huyu kijana kashaharibika wala hii dunia hii kunuku kweli. Yaani eti Naomi na Kuna kitu kinanisumbua sana rafiki yangu, ambacho kinanichanganya akili yani. Yaani mpaka hapa hivi nakaa sina amani.
Sikia mwanangu Mbogodi, hakuna kitu nisichokijua kuhusu wewe.
Nini? Wewe unajua nini mwanangu kunihusu mimi?
Ayanchi kaniambia kila kitu kuhusu mdogo wako mwanangu.
Kwani Ayanchi kakwambia kitu gani mwanangu?
Si mdogo wako mshirikina, kwani wao hujui?
Wasikia, usirudie tena kusema mdogo wangu mshirikina. Nitakufanya kitu kibaya. Unanielewa?
Hivi Sofia, kwa nini watu wa hapa kijijini wananiogopa sana?
We naye, mbona mimi sikuogopi?
Ni kweli rafiki yangu Sofia unachokisema, lakini watu wengine ni tofauti na wewe.
Kwani wewe unaishi kwa kuwasikiliza watu?
Hapana, lakini inaniuma sana. Yaani nakuwa kama mtu niliyebaguliwa hapa kijijini.
Pole sana shoga yangu.
Umbea kwa mtoto wa kiume haufai. Wewe ndio unaeneza mwanangu hapo mdogo wangu mchawi. Eh? Marafiki wengine kumbe jao. Sasa sikia, funga bakuli lako, sitaki nisikie tena. Potea hapa. Potea.
Kijana, mbona unakimbia kimbia tu huku maeneo yangu mimi? Shida nini kijana yangu? Nanukia tu kuoga, kwenda kwenda mjini tu, hujui kwamba waga wanaoga huko.
Fanya basi haraka. Siwezi kukaa na mtu ambaye anisikilizi. Twende hapa hapa kwa mjomba wako, toka. Hem, njoo twende.
Vipi kaka, twende? Twende, si umeyataka? Twende. Njia hii hapo nyeupe, twende. Kaka, twende.
Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja mjomba. Linanichanganya. Mdogo wangu Naomi amebadilika sana mjomba. Naja kuambia hivi, kuna vitu vingi sana naviona kwake. Ni mabadiliko mjomba mengi sana nayaona. Sasa mjomba, naomba unisaidie. Wewe kama mjomba wangu na umebaki kwangu kama mzazi wetu. Mjomba, nakuomba msaada wako. Pasipo wewe mimi siwezi mjomba, maana mdogo wangu ananichanganya kwa kweli.
Hebu nieleze mjomba kwa kina.
Vipi kaka, twende?
Ndio hivyo mjomba.